Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mkono wako na asante kwa ajili ya nguvu zako kwa ajili yao. Amen. Tujipigie makofi tuketi. Haleluya. Tuna siku tatu za kuona nuru ya Mungu kwenye maisha ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia kelele za kutosha za kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamwamini Mungu ndani ya siku hizi kitaeleweka? Mwanamke alivyodesigniwa au alivyotengenezwa, ametengenezwa katika nafasi kuu tatu. Mwanamke ametengenezwa katika nafasi kuu tatu. Nafasi ya mwanamke as a wife, kama mke. Nikisema kama naondoa nguvu, kama ni mfanano, si ndio? Mtu akisema kama, maana yake hana assurance. Mwanamke ana nafasi ya mke, ana nafasi ya pili ya mama, ana nafasi ya tatu ya ukuhani. Ikiwa kuna swali ambalo unaweza ukajiuliza na hata watu wengine wakapigia mstari majibu yao, wakajiaminisha ya kwamba mwanamke ndo ambaye ana face a lot of problems. Mwanamke ndio ambaye anakutana na changamoto nyingi sana. Kinachosababisha mwanamke akutane na hizo changamoto nyingi sana ni kwa sababu ya hizo nafasi nilizokuambia. Mwanamke ni mke, ni mama, ni kuhani. Ni mke, ni mama, ni kuhani. Na nafasi zote hizi zinamdai mwanamke. Nafasi zote hizi zinamdai mwanamke. Nafasi zote hizi zinamdai mwanamke. Nafasi ya mke. Biblia inasema apataye mke amepata kitu kilicho chema, naye amepata kibali kutoka kwa Bwana. Apataye mke amepata kitu kilicho chema. Maana yake mwanamke katika nafasi yake ya kuwa mke anahesabika kuwa ni kitu, ni item yenye ubora, na kila ambaye ataihusika nayo katika agano la ndoa anakuwa amepata kitu kilicho bora, lakini anakuwa amepata kitu ambacho kina kibali mbele za Bwana. Maana yake utoshelevu na ukamilifu wa mwanaume unadai wajibu wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mwanamke anapotambulika katika nafasi ya mke, maana yake ni nafasi yenye madai, ni nafasi ambayo kwa mke inampa fursa ya kuwa mama. Na tunapozungumza kwa habari ya mke, hakuna ubora wa mwanaume pasipo mke. Mwambie jirani yako, hakuna ubora wa mwanaume pasipo mke. Kusoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Nazungumzia nafasi ya mwanamke katika engo ya kuwa mke. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu,
Alikadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Ninyi wake watiini waume zenu.
kusudi
Kusudi
ikiwa wako wasioliamini neno,
ikiwa wapo wasioliamini neno,
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao.
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao. Nisomee katika lugha ya Kiingereza.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa kwanza. Kwa Kiingereza, in the same way you wives be submissive to your own husbands,
Be submissive
to your own husbands, so that even if some do not obey the word, they may be won over without discussion by the godly lives of their wives.
Bwana Yesu asifiwe. Katika nafasi ya mke, wajibu wa mwanamke ni kutii. Ni kutii. Lakini mwanamke anaonyeshwa hapo kwa lugha ya taswira ya kwamba amelibeba kusudi katika nafasi yake. Kupitia kutii kwake amebeba kusudi. Amebeba kusudi. Na hilo kusudi alilolibeba litasababisha neno kuweza kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mwanamke ambaye nafasi yake ya kuwa mke imepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukutana na mwanamke ambaye nafasi yake ya kuwa mke imefanyaje? Imefanyaje? Imepigwa. Hautaona ubora wa mume wako hata siku moja. Yaani kwako wewe kumwambia pole, yaani kama vile uende mahali ambako hakuna network, ukakae juu ya mlima hivi, usearch for the network. Nafasi ya mwanamke katika engo ya kuwa mke imebeba dhamana kubwa sana, kubwa sana. Lakini mwanamke huyu ana nafasi nyingine ya kuwa mama. Na hapa tunapozungumza katika nafasi ya kuwa mama, tunazungumza kwa habari ya tumbo la uzazi. Na kuna nafasi ya mke as a priest, nafasi ya mke katika ukuhani, nafasi ya mwanamke katika ukuhani. Raheli alikuwa ni kahaba, na mji mzima walimfahamu Raheli ya kuwa ni kahaba. Lakini Raheli alifanyika kuwa kuhani, aliwaficha wale wapelelezi walioenda kwenye ule mji.
Na alipowaficha wale wapelelezi, na wale wapelelezi wakamtendea hisani. Walivyomtendea hisani, mji mzima uliangamizwa, lakini familia ya Raheli hawakuangamizwa. Kwa nini familia ya huyu kahaba haikuangamizwa? Kwa sababu Raheli alionekanika ni kahaba, lakini kwa jicho la Mungu Raheli alionekanika kuwa ni kuhani. Alionekanika kuwa ni kuhani. Alionekanika kuwa ni kuhani. Mwanamke ana nafasi kubwa ya ukuhani. Na ukuhani wa mwanamke ni ukuhani wa namna tofauti sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuuliza mwanamke ana nafasi ngapi, utamwambia ziko ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya tatu, kuhani. Tumbo la uzazi na ukuhani. Hapo tutakaa sana kesho na Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu mwenye nafasi hizi ana changamoto kubwa sana. Na hii changamoto ndiyo ambayo inaua matokeo kwa wanawake wengi sana. Changamoto ya wanawake wengi sio namna ya kuomba. Changamoto ya wanawake wengi sio namna ya kufunga. Na wakisha kati ya kina baba na kina mama wanaofunga sana ni watu gani? Wakina nani? Wakina mama. Kuna kitu ambacho ndio changamoto kubwa sana, na hiki kitu kimefunga majibu ya kina mama wengi sana, kimezuia majibu ya mabinti wengi sana, na kimezidi kuwaweka watu chini ya utumwa. Na hiki kitu ndicho ambacho tutakizungumza leo. Leo tunaweka msingi wa kusafisha hiki kitu, ili kesho tunapoanza kushughulika na matumbo na ukuhani, adui asiwe na madai yoyote juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho ndio changamoto kubwa, ambacho ndio kimehold, kimeshikilia matokeo ya wanawake wengi sana, kimeshikilia matokeo ya watu wengi sana. Na hiki kitu kinaitwa moyo. Moyo. Kwa lazima leo nuru ingie kwenye moyo, ili tunapoanza kushughulika na nafasi ya mwanamke katika eneo la mke, mama na kuhani, adui asiwe na uhalali wowote. Ukisoma kitabu cha Methali 4:23, Biblia inasema, linda sana moyo wako, kwa sababu hapo ndipo mahali palipo na chemchemu ya uzima. Moyo ndio ambao umebeba chemchemu ya uzima. Survival ya mtu kiroho inategemea na hali ya moyo wake. Na competition kubwa, ushindani mkubwa sana upo kwenye moyo. Moyo ndio ambao umebeba ushindani mkubwa sana. Ndio maana wanasayansi wanasema ni ogani ya mwili inayoendesha mzunguko wa damu mwilini. Ni ogani ya mwili inayoendesha mzunguko wa damu mwilini. Ili mtu aweze kusurvive, ni lazima pawepo na mzunguko wa damu. Na kinachosababisha damu kuweza kuzunguka Ni organi inayoitwa moyo. Na katika ulimwengu wa roho, moyo ndio ambao unaendesha maisha ya mtu. Maisha yoyote haya ya nje yanategemea na hali ya moyoni ikoje. Ndio maana mtu akitaka amwharibu mtu, kitu cha kwanza cha kuattack ni moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hazina ya maisha ya mtu ipo ndani ya moyo wake. Biblia inasema palipo na hazina yake na ndipo moyo wake, na moyo wake ulipo. Mungu wakati anamtengeneza mwanadamu alihakikisha kiini cha uhai wa mwanadamu upo ndani ya moyo. Kwa Mungu alipohakikisha kiini cha uhai wa mwanadamu upo ndani ya moyo, Mungu alihakikisha ndani ya moyo wa mwanadamu anaweka hazina. Sasa angalia mwanamke ambaye ndani ya moyo wake kuna hazina. Alafu Mungu hakuishia tu kumpa hazina ya kwenye moyo peke yake, na Mungu akampa mwanamke madhabahu inayoitwa tumbo la uzazi. Mungu akamfanya mwanamke kuwa kuhani wa hiyo madhabahu. Ndio maana all the time hautakuta Biblia ikikwambia mwanaume mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake. Maana yake anayeweza karibu nafasi ni mwanamke na sio mwanaume. Huo ni mtazamo wa Mungu katika nafasi aliyoitengeneza kwa mwanamke. Maana yake Mungu alivyomtengeneza mwanamke, moyo wa mwanamke ulivyo, it is total different with the man's heart. Moyo wa mwanamke uko tofauti na mioyo ya wanaume. Moyo wa mwanamke uko tofauti. Kwa nini uko tofauti? Hazina iliyoko kwenye moyo wa mwanamke haiwezi kulinganishwa na hazina iliyoko ndani ya moyo wa mwanaume. Biblia inasema palipo, angalia uhusiano wa hazina na moyo. Hazina ni mahali ambako the place of accumulation. Hazina ni mahali ambako vitu vinakusanywa. Kama ni kwenye ofisi ya hazina, tunajua malipo, hela za serikali ziko hazina. The same to moyo. Katika moyo mwanamke kuna makusanyo, kuna accumulation. Na katika hiyo accumulation ya moyo mwanamke unabeba nafasi tatu. Can you compare? Unaweza ukafananisha moyo ambao unakaa katika nafasi tatu, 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 tatu. That's why ni rahisi mwanamke asubuhi akaamka akaandaa nguo za mume wake, akaandaa watoto, akaandaa breakfast, akapika paka lunch ya mchana, akaenda kazini. But for me, I cannot even try to do that. For me, I cannot handle that. Siwezi. Siwezi. Yaani niamke niandae sijui nguo, niandae hichi, niandae hichi. Ndio maana ukikuta wanawake ambao wako kwenye ndoa, mioyo yao tu ikilalalini, kitu cha kwanza moyo unapeleka taarifa kwenye hazina. Moyo ukipeleka taarifa kwenye hazina, ghafla Unajikuta hauwezi tena kufanya wajibu wako. Kinachomuondoa mtu kwenye wajibu ni moyo. Mwambie mwenzako, kinachomuondoa mtu kwenye wajibu ni moyo. Sasa pata picha, moyo uliobeba hazina namna hiyo. Maana yake moyo wa mwanamke una link na hazina yake. Ndio maana mwanaume anaweza akakaa asubuhi mpaka jioni hata asicheki nyumbani wanaendeleaje. Na ndio maana sinaongea na wanawake, ndio maana hata wanaonunuaga simu za nyumbani kwa ajili wakipiga simu wajue hali ikoje ya kina mama. Ndio maana hata ukiangalia katika love language, katika lugha za upendo, utakuta moyo wa mwanamke unapenda lugha ya upendo katika eneo la zawadi. Katika eneo la zawadi. Unakuta moyo wa mwanamke unapenda usemeshwe katika lugha ya upendo kusifiwa. Hizi nywele zako za Afro King hizi. Hizi nywele zako za twende kirioni hizi. Na basi unafanya hivi kichwa kabisa zizunguke namna hii. Kwamba hii weaving hili. Maana yake moyo wa mwanamke una search love language. Ndivyo ulivyo. Ndio unakuta kwamba moyo mwanamke unapenda action and saving. Ndio maana zamani sisi unasafiri unaenda kwa bibi, umefika kwa bibi, hamjakaa sawa, mmepewa mahindi ya kuchemsha na viazi vya kuchemsha na chai. Hamjakaa sawa, fulani yeye, wajukuu zangu wamekuja, hebu kamateni huyo kuku achinjwe. Ndio maana Yesu alivyoenda kwenye ile nyumba, walikuwepo Mariam na nani? Angalia love language ambayo Yesu anakutana nayo. Love language mojawapo ni ipi? Kuna mmoja amekaa tu kwenye miguu yake pale. Anafurahia tu kukaa kwenye miguu ya nani? Ya Yesu. Kuna mwingine yeye love language yake ni kukaa jikoni na kupika. Lakini vyote hivi vinalenga moyo. Vyote hivi vinalenga moyo. Ndio maana leo adui akishajua stability of your heart, adui akishajua nguvu ya moyo wako, ni atahakikisha anagusa maeneo ambayo yamebeba hazina yako. Kama hazina yako iko kwenye nafasi yako ya kuwa mke, atahakikisha hapo hapo kwenye nafasi yako ya kuwa mke, mume hatambui wala hathamini mchango wako. Ndio maana ni rahisi mwanaume kumwambia mke wake, hivi pale kwenye vikoba hawezi kukupa milioni 10 na shida mara moja ndairudisha. Alafu unakojikuta ya kwamba ile milioni 10 ni wewe wewe wewe. Unafanyaje? Unairudisha automatically moyo. Yaani hata kama una uwezo wa kurudisha, moyo utafanyaje? Wakati tunakuja kwenye gari nilikuwa nawaambia vijana wangu, mwanamke hajaumbiwa kutoa. I'm telling you. Mwanamke hata awe bilionea, lakini mume akimletea shati au gauni, kwake yeye it sound well and excellent, kwa sababu ya moyo wake ulivyo. Sasa shetani akishajua stability of your heart, akishajua ya kwamba kuna hazina kubwa ambayo umeibeba, Na hiyo hazina kubwa ambayo umeibeba ndio hazina ambayo ina nuru kwenye maisha ya huyo mwanamke. Shetani atahakikisha lazima attack moyo. Shetani atakuachilia usali, atakuachilia ufunge, atakuachilia uishi maisha ya kuwa mcha Mungu. Lakini anajua maisha ya kuwa mcha Mungu, maisha ya kuwa a prayer warrior, maisha yote haya yanategemea na heart concentration, yanategemea na utulivu wa moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ushawahi kujiuliza kuna saa the more you pray, the more attacks zinakuwa nyingi? Naisha kutana na hilo swali. Yaani kadri unavyoomba ndivyo mashambulizi yanakuwa mengi. Nyosha mkono wako juu nikusalimiane. Sasa kama kadri unavyoomba ndivyo mashambulizi yanavyokuwa ni mengi, ni vitu vifuatavyo. Aidha moyo hauko sawa. Cha pili, aidha adui anatafuta open door policy. Sema open door policy. Anatafuta sela ya wazi. Yaani mlango ukae wazi ili aweze kupitisha sera zake za uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia haisemi enyi wake wapendeni waume zenu. No. Mwanamke kupenda anajifunza. Narudia tena. Mwanamke kupenda anafanyaje? Ndio maana babu zetu walikuwa na wake wanne. Huyu mke mdogo anajua anaenda kuwa mke wa nne. Kwa hiyo anaanza kujifunza kumpenda mwanaume mwenye wake wangapi? Wanaume they don't learn to love. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzito wa nafasi ya mwanamke unalenga moyo. Huku mwanamke huyo huyo anaambiwa linda sana moyo wako. Kwa nini mwanamke huyo huyo anaambiwa linda sana moyo wako? Kwa sababu moyo wake ndio kiini, ndio injini ya kusukuma nafasi alizonazo. Nafasi alizonazo. Nafasi alizonazo. Nafasi alizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikisome hapa. Petro wa kwanza 3 mstari wa 4. Biblia inasema, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Biblia inaposema bali kuwe utu wa moyoni usioonekanika, tunapozungumza utu wa moyoni usioonekanika, tunapozungumza utu usioonekanika, tunazungumza kwa habari ya moyo. Lakini huu moyo ni lazima uwe na upole na utulivu. Huu moyo lazima uwe na upole na utulivu. Mapambo yasiyoharibika kwenye moyo ni upole na utulivu. Ule utu ambao unazungumza hapo, utu ambao hatuwezi kuuona, hatuwezi kuupima, ni ule utu wa ndani. Na hapo kwenye utu wa ndani ndipo palipo na huo moyo. Lakini huu moyo ili uweze kuwa na nuru yenye mwangaza, ni lazima ndani ya huu moyo kuwepo na upole. Ni lazima ndani ya huu moyo pawepo na upole. Upole ukiwepo ndani ya moyo, Subira inakuwepo ndani ya moyo. Upole ukiwepo ndani ya moyo, hakuna maamuzi ya haraka yanaweza kuchukuliwa. Upole ukiwepo ndani ya moyo, hakuna neno lisilofaa linaloweza likatoka ndani ya moyo. Lakini moyo unapokosa upole na utulivu, ni rahisi ukapita kwenye barabara iliyo ngumu ndani ya nafasi zako hizi tatu. Fikiria, Mungu amekutengeneza kuwa mke, lakini unaitafuta miaka 40 hujaolewa bado. You are a single mother. Na dunia ambavyo haina adabu, walimwengu ambavyo yule amezaa tu, silipendagi hilo neno, amezaa tu, amezaa tu. By the way, tunaishi kwenye dunia ambayo ni rahisi watu wakakuhukumu haraka zaidi kuliko kusubiria outcome ya kile ambacho wanakuhukumu nacho. Na katika kila kiwango cha ukuaji wa maisha hauwezi kukwepa watu ambao wanakuhukumu kwa lugha ya picha wanaoiona kwa sasa. Ni rahisi watu wakakuhukumu kwa lugha ya picha ya sasa. Na siku zote moyo wa mtu unapokuwa unatafutwa, ni lazima wainuke watu ambao watakuwa wanahukumu moyo wako. Wanapokuwa wanahukumu moyo wako, kitu cha kwanza ambacho watakuhukumu nacho ni maisha yako ya nje. Wanapokuhukumu na maisha yako ya nje, taarifa ndio inapelekwa kwenye utu wako wa ndani. Taarifa inapopelekwa kwenye utu wako wa ndani, pale unapoanza kutafakari, huyu amenionaje? Hawa wameniwazia nini? Hawa wameniwazia nini? Hawa wameniwazia nini? Angalia taarifa inavyoenda kwenye utu wako wa ndani. Utu wako wa ndani ulikuwa una upole na utulivu, ukimsubiria Mungu upate mume aliye sahihi. Mtu wako wa ndani ulikuwa na upole na utulivu kwa habari ya changamoto zilizoko ndani ya ndoa yako. Utu wako wa ndani ulikuwa na upole na utulivu kwa habari ya uzao, kwa habari ya nafasi yako ya ukuhani. Lakini ili watu waharibu upole wa ndani, waharibu utulivu wa ndani, ni lazima walete taarifa. Na taarifa siku zote inaenda kwenye eneo la kwanza la taarifa ni moyo. Wewe mwenzako, receiver wa kwanza wa taarifa ni moyo. Mwambie hapo. Mgeukie mwambie eneo la kwanza la taarifa ni moyo. Mwambie eneo la kwanza la taarifa ni moyo. Mwambie eneo la kwanza la taarifa ni moyo. Okay, Biblia inaposema Habakuki, andika njozi hii. Andika njozi hii. Maana yake Mungu anapomwambia Habakuki andika ndoto hii, maana yake Mungu anampa taarifa Habakuki ndani ya moyo wake ya kwamba Habakuki karabashata, nakupa hii taarifa iandike kwenye moyo wako. Pamoja ni jambo litakalokuja kutokea miaka inayokuja, lakini hakikisha moyo wako unapokea taarifa hii, na ili kila apitaye aweze kuisoma, kila apitaye aweze kuisoma. Angalia, taarifa ya kwanza inaanza kwenye moyo. Taarifa inapotoka kwenye moyo ndipo inahama kwenda kwenye hatua ya pili ya mwilini. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema ajionavyo mtu ndani ya moyo wake ndivyo alivyo, ndivyo halivyo, ndivyo halivyo. In my life I never see myself as a failure. Sijawahi kujiona kama wa kushindwa, bali siku zote najiona wa kuweza. Kwa nini najiona wa kuweza? Kwa sababu I believe I'm not a loser. I believe nimezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa kwenye nafasi zake kuu tatu, na ninaamini ya kwamba na nafasi zake kuu tatu Mungu aliruhusu ya kwamba tarehe hiyo, mwezi huo, mwaka huo, zafran. Kwa wakati mama yangu anaambiwa sukuma, baba alikuwepo.
Baba hakuwepo. Baba hakuwepo. Ni mama alikuwepo. Mwenye nafasi zake kwa tatu. Ndio maana karabashanda. Korabashanda. Taarifa ya Yesu kuzaliwa haikwenda kwenye moyo wa Yusufu kwanza. Taarifa ya Yesu kuzaliwa ilienda kwenye moyo wa Mariamu kwanza. Na Mariamu alipokuwa ana pressure na wasiwasi, alipokuwa ana pressure na wasiwasi, ndipo yule malaika alimtokea Mariamu akamwambia hakuna lisilowezekana. Aliyepokea taarifa ya kwanza ni Mariamu, na aliipokea kwenye moyo. Lakini alipopokea ile taarifa kwa mara ya kwanza ikaja kwenye moyo. Je, ndani ya moyo ule moyo ulijengwa na neno gani? Hakuna lisilowezekana. Leo watu wanahangaika. Kuna watu hapa unacheza michezo karibia 9. Warakilaki hupo. Haya. Wa milioni milioni upo. Yaani mshahara wako unagaa na michezo. Ni nini? Taarifa iliyokuja kwenye moyo wako. Michezo hiyo ni sehemu ya kufanya nini? Saving. Hiyo ni taarifa. Lakini taarifa ilipokuja ndani ya huo moyo wako, ukaenda kufanya nini? Saving kwenye ni mleta vikoba au michezo. Vikoba ni tofauti na michezo ni tofauti. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anamuombea. Yaani wao taarifa iliyoko kwenye mioyo yao, wanawake hawaruhusiwi kuwa na hela. Ndio taarifa iliyoko kwenye mioyo ya wanawake ndani ya familia. Akacheza mchezo wa milioni 3 3. Na yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho kupokea. Inafika siku ya mwisho kupokea, yule aliyepokea ule mzigo, muhasibu ile ampelekee. Akafanyaje? Akafanyaje? Akachomoka. Baada ya kujua mwenzao alitumia zile hela kuanza maisha mengine Uingereza. Wewe umejibana bana, wewe kila wakati namuombea, taarifa ambayo ilikuwepo ndani ya moyo wake, ambayo hiyo taarifa iliandikwa kwenye mioyo ya wanawake waliozaliwa kwenye ule ukoo, ni taarifa ipi? Wasishike zaidi ya milioni 80. Baada ya kumfanyia deliverance, ananiambia hata mama yangu alipostaafu alipata fedha nyingi sana kwenye shirika alilokuwa anafanya la nje, lakini siku tu hela zilipoingia ndipo baba akaumwa. Mama akasema fedha kitu gani? Uhai wa mume wangu kwanza. Wakaenda India. Siku hela zimekata ndipo baba na yeye akafariki. 250 kacha. Kwa hiyo mama yake anaishi kwenye maisha ya uchungu wa namna hiyo. Lakini katika ulimwengu wa roho, wakina mama wa kwenye hiyo familia wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza fedha. Wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza fedha, lakini hawana uwezo mkubwa wa kuvuka kwenye kiwango fulani cha fedha. Na taarifa ikishakaa kwenye moyo, moyo una, you know what? If you have the pure heart, your heart will attract the people with the pure heart. Ukiwa na moyo ulio msafi, moyo wako utavuta watu wenye mioyo safi. Lakini moyo wako utavuta watu wenye mioyo mibaya. Panapokuwepo na hiyo taarifa kwenye moyo, moyo una tabia ya kuvuta watu ambao watafungamana na ile taarifa iliyoko ndani yako. Are we together? Tunaelewana?
Sasa pata picha moyo wa namna hii unatafuta ndoa, kwa sababu taarifa ina tabia ya kuacha furaha au uchungu ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana moyo, kuna siku Yesu alifananisha moyo na mti, akasema mti ulio mzuri hutoa matunda. Maana yake moyo ambao haujapata uharibifu ndani yake kuna matunda. Moyo ambao haujapata msuguano ndani yake una matunda. Moyo ambao haujapata shida, hautafanya vitu kwa sababu unajua kuna maamuzi moyo unaweza ukafanya kwa sababu hauna option. Na kwenye maisha ukafika mahali ukafanya maamuzi kwa sababu you don't have any option. Hayo maamuzi ndio kaburi lako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mioyo iliyopigwa na umaskini. Kuna mtu anakopa milioni 10 au 5 ili kwa ajili ya kufanya biashara. Analipia na frame inakaa karibia miezi 6. Hajafanya chochote. Hajafanya chochote. Chochote. Sasa weka ule mkopo na hela ya kodi. Lakini ile tu kukopa haujui nini cha kufanya. Au moyo unahangaika. Au nilete vyombo. Lakini na marafiki wengi nitapush kweli kwenye status. Au nifanye hivi. Yesu Kristo anasema moyo ni sawa na mti wenye matunda. Maana yake moyo ambao haujabeba uharibifu ndani yake, huo moyo hautapingana na tamko lolote ambalo litafanyika la heri na la baraka. Nina operation ya matumbo ya uzazi na nafasi ya ukuhani kesho ya kesho kutwa. Lakini hili matokeo yawepo yanategemea na moyo wako, kwamba moyo wako una taarifa gani, moyo wako una uelewa gani, moyo wako umebeba picha gani ndani. Kwa sababu kama Mungu anamwambia Habakuki, andika njozi hii, maana yake Mungu anamwambia Habakuki, ninakupa picha ndani ya moyo wako, kwamba picha hii ninayokupa ndani ya moyo wako sio picha ambayo haina sauti, ni picha yenye sauti, ndio maana inaitwa ndoto. Lakini picha hii ninayokupa ni picha ambayo inaanzia kwenye moyo wako, na kila atakayepita barabarani ataisoma hiyo taarifa, na atakayesoma hiyo taarifa ni kuna siku hiyo taarifa itatokea. Ndio maana ni rahisi mwanamke kwenda kwenye ibada na akaombewa akafunguliwa, alafu akatoka tu nje ya ibada, kuna taarifa tu ikija kwenye moyo wake, yani hivi Hallelujah, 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 hallelujah. It's only woman, ni mwanamke ametengenezewa roho ya submission. Ndio maana Yesu Kristo alipoenda kwa jamaa tajiri, alienda yule mwanamke akalia, akatumia machozi yake kuosha miguu ya Yesu. Alitumia machozi yake kuosha miguu ya Yesu. Nywele zake akazitumia kufuta miguu ya Yesu. Yesu anamwambia yule tajiri, je, Bwana Zakayo, ulishindwa huyu mwanamke huyu msimhukumu, kwa sababu alichokifanya amekifanya kutoka ndani ya moyo wake. Imagine machozi ya mwanamke yakaosha miguu ya Yesu. Maana yake Yesu alitambua nafasi ya yule mwanamke katika eneo la utii. Yesu, Biblia anasema Yesu alikuwa mtii mpaka msalabani. Kama Yesu alikuwa mtii mpaka msalabani, maana yake mwanamke hauwezi kukwepa msalaba. Mwanamke hauwezi kukwepa msalaba.
Biblia inasema Yesu alikuwa mtii mpaka msalabani. Na huku tunaona mwanamke ameumbiwa utii ndani yake. Katika eneo la utii kinachotafutwa ni moyo. Shandarabasa. Moyo ndio unatafutwa katika eneo la utii. Moyo ndio unaangaliwa katika eneo la utii. Kwa sababu moyo kama unaangaliwa katika eneo la utii, maana yake Yesu alikuwa mtii mpaka msalaba, mpaka mauti. Yesu anabeba msalaba, anaenda kwenye mauti, lakini ndani yake akiwa na utii. Nisikilizeni wanawake na mabinti, ikiwa kuna kitu tofauti ambacho Mungu amekipanda ndani ya moyo wa mwanamke na hauwezi kukuta mahali popote, ni hazina ya nafasi kuu tatu. Ni hazina ya nafasi kuu tatu. Na katika hazina ya nafasi hii kuu tatu ya mwanamke kuwa mke, mwanamke kuwa mama, mwanamke kuwa kuhani, vyote hivi vinafungwa na heart of submission. Vyote vinafungwa na moyo wa utii. Ndio maana adui anapotafuta kushambulia moyo wa mwanamke, anatafuta moyo wa mwanamke utoke katika utii wa ibada kwa Mungu anayemtegemea. Anatafuta moyo wa mwanamke utoke kwenye utii wa ibada wa Mungu anayemwangalia. Karabushakaradaya rimanaka masandarada. Ndio maana moyo wa mwanamke unapopitia nyakati ngumu, kitu cha kwanza ambacho kinalengwa kwa mwanamke ni kuondolewa faraga yake na Mungu, faraga yake na Mungu. Na kwa nini adui anapenda kuondoa faraga ya mwanamke na Mungu? Kwa sababu anajua faraga ya mwanamke na Mungu, moyo wa ibada wa mwanamke kwa Mungu ni moyo unaoleta matokeo ya haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haisemi nitafutieni wanaume waombolezaji. Biblia inasema nitafutieni wanawake waombolezaji. Kwa nini Biblia inamtambua mwanamke kuwa mwombolezaji? Sababu Biblia inatambua ya kwamba mwanamke atakapokaa kwenye uwepo wa Bwana na kuomboleza kwa habari ya jambo, kwa kuwa na nafasi tatu, maana yake mwanamke anapoangalia wajibu wake kwa nafasi zake tatu, ni lazima awe na utii mbele ya msalaba. Na anapokuwa na utii mbele ya msalaba, maana yake namna mwanamke atakavyoomba mbele za Bwana ni tofauti. Rabo shoko radaya kora masakataya terabo sikitikita rikota ya basakataya rikota ya manda. Kwa nini mwanamke anachukuliwa katika hali ya kuwa mwanamke mwombolezaji? Kwa sababu ndani ya moyo wa mwanamke kuna future ya kesho, kuna matokeo ya kesho kutwa, kuna matokeo ya miaka ijayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karabasha naramasanda mokorama. Kutoka 6 mstari wa 9. Madhara ya moyo. Haleluya. Kutoka 6:9. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya. Manake Musa anasema na maneno kwa Israeli, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Angalia hii habari. Musa anapeleka taarifa kwa wana wa Israeli. Anapeleka taarifa kwa wana wa Israeli. Na Musa anapopeleka hii taarifa kwa wana wa Israeli, ni taarifa kwa ajili ya Israeli waweze kutoka kwa Farao. Ni taarifa kwa ajili ya Israeli waweze kutoka Misri. Musa anapoipeleka ile taarifa, kitu cha kwanza ambacho kinakataa ile taarifa ya Musa kwa Israeli, kitu cha kwanza ambacho kinachokataa ile taarifa, Musa anaenda kwa Israeli ili awavushe Israeli waweze kuvuka hapo walipo. Hapo walipo. Kitu cha kwanza ambacho kimejaa, maandiko yanasema hawakumsikiliza Musa kwa sababu ya uchungu waliokuwa nao. Na siku zote uchungu ndani ya moyo una tabia ya kutengeneza lugha ya picha ndani ya moyo.
Mtu mwenye uchungu anaweza akakanyagwa, na alimkanyaga amemkanyaga kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu ya lugha ya taswira, lugha ya picha ndani yake, moja kwa moja anajua huyu amenikanyaga makusudi. Ndio maana haijalishi unafunga unaomba kwa namna gani, kuna taarifa ndani ya moyo wako haziwezi zikapita. Kwa nini haziwezi zikapita? Kwa sababu tayari moyo umeshasikilizishwa kwa habari ya taarifa isiyofaa. Maandiko yanasema kwa sababu ya uchungu uliokuwa umejaa ndani ya mioyo yao, kwa sababu ya uchungu uliokuwa umejaa ndani ya mioyo yao, kwa sababu ya huo uchungu uliokuwa umejaa ndani ya mioyo yao, Musa anawafuata na kuambia ni saa yetu ya kuondoka hapa kwa Farao, ni saa ya kuondoka hapa Misri. Lakini kwa sababu ya uchungu uliokuwa umejaa ndani ya mioyo yao, ile taarifa ambayo Musa alikuwa nayo haikuweza kufaa kwa wana wa Israeli. Na Biblia inasema uchungu huo ukatengeneza utumwa kwao. Siku zote uchungu wa kwenye moyo, kwenda palipo na uchungu Mungu hayupo. Palipo na maumivu ya moyo, Roho Mtakatifu hawezi kukaa hapo. Maandiko yanasema hawa jamaa wamekaa pale, Musa anawapelekea taarifa. Musa anapowapelekea ile taarifa, hawa Israeli hawana upole tena ndani yao, hawana utulivu tena ndani yao. Ule upole waliokuwa nao ulikwisha ondoka, ule utulivu waliokuwa nao haukuwepo tena. Ni kwa sababu ya uchungu uliokuwa umejaa ndani yao, ni kwa sababu ya uchungu uliokuwa umejaa ndani yao, ni kwa sababu ya maumivu yaliyokuwa umejaa ndani yao. Na hakuna maisha yenye gharama duniani kama maisha yaliyojaa uchungu na maumivu. Ni maisha ambayo hayaelezeki, ni maisha ambayo hauwezi kutoa tafsiri yake sahihi. Musa ameenda anawaambia tunavuka hapa, tunatoka, lakini wao taarifa ambayo wanayo kwenye mioyo yao ya kwamba haiwezekaniki kwao. Ndio maana ikiwa kuna eneo adui anatumia kuwapiga wanawake ni kuhakikisha anawapa taarifa isiyofaa ndani ya moyo. Anajua akiweka taarifa isiyofaa ndani ya moyo na uchungu kakaa, tayari unajifunga kwenye utumwa. Karabasha mangara korabaza shokorandaya. Uchungu ukikaa ndani ya moyo, moyo unakosa utulivu, moyo unakosa utulivu, moyo unakosa utulivu. Siku moja niko kanisani, siku toka ofisini naenda kwa madhabahuni, namkuta mtu anaomba, analia, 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 analia. Roho Mtakatifu akaniambia msikilize anavyolia, huyo haombi, moyo wake unaugua ukilalamika. Nikaenda nikamshika kwenye bega, nikasema tu, Mungu apande sasa tafsiri sahihi ndani ya moyo wako. Niliposema tu hivyo, kalia kwa uchungu. Alafu na zile nguvu za giza zilizoingia kwa sababu ya ule uchungu zikamweka utumwani, zikapiga kelele, zikaondoka. Nikamwambia omba hapo sasa. Hata lugha yake ya kuomba ilibadilika, hata lugha yake ya kusema kwa Mungu ilibadilika, ilibadilika. Hebu pata picha, umekaa muda mrefu kazini, mwanamke umekandamizwa, nyumbani umekandamizwa, ofisini umekandamizwa, alafu umekaa ofisini unasema nasubiria nipate promotion, alafu nafasi ambayo unatakiwa upewe nafasi ya utawala ambayo inahitaji maamuzi katika hali ya utulivu. Mungu hawezi kuruhusu upandishwe cheo ukamtie aibu kwenye hiyo nafasi. Ni lazima moyo wako kwanza ukae sawa. Mungu nipe bwana, Mungu nipe bwana, na mimi niolewe. Unaomba Mungu nipe mume niolewe, wakati moyo wako katika tafsiri ya mwanaume ni kitu gani? Umejaa maumivu. Mungu hawezi kukupa ndoa kama anakupenda, hawezi kukupa ndoa. Ni paka huo uchungu ulioko hapo Ukutoe kwenye huo utumwa. Kwa sababu uchungu ukikaa hapo, ukiguswa kidogo utalipuka. Mioyo mingi imeingizwa utumwani, mingi imeingizwa katika hayo mateso, kwa sababu uchungu unapokaa hapo, moja kwa moja utumwa unakaa hapo. Kuna siku Israeli walienda kupigana vita, na walipoenda kupigana vita, bado kidogo Daudi auawe kwenye ile vita, ila mtoto wa mzee Seruya akapambana, Daudi hakufa kwenye ile vita. Wana wa Israeli wakaapa, wakamwambia Daudi, hatutaenda na wewe tena kwenye vita. Wakamwambia hatutaondoka na wewe tena kwenye vita, kwa sababu wewe ni taa ya Israeli. Wewe ni taa ya Israeli. Wewe ni taa ya Israeli. Mungu ameniambia siku hii ya kwanza, kuna watu ni lazima mioyo yao iondolewe kwenye uchungu na maumivu. Ni lazima mioyo yao itoke kwenye uchungu na maumivu, kwa sababu wao ni taa katika hii dunia. Wao ni taa katika familia. Wao ni taa katika maisha yao. Ramashokota ya basita. Biblia inasema, wakasema Daudi, hautaenda tena kupambana vita, usije ukafa vitani, kwa sababu wewe ni taa, wewe ni taa, wewe ni taa, wewe ni taa, wewe ni taa. Kuna watu ni lazima mioyo yao iondolewe uchungu, ni lazima mioyo yao iondolewe maumivu, kwa sababu wao ni taa. Matumbo yao ya uzazi ni taa, nafasi zao za ukuhani ni taa. Daudi alikuwa ni taa ya Israeli, maana yake alikuwa ni nuru kwa ajili ya Israeli. Kuna wakina mama hapa ni nuru kwenye familia zenu. Kuna watu hapa ni nuru kwenye koo zenu. Kuna watu hapa ni nuru kwenye biashara. Wewe uko mbele, lakini wewe ni taa, na ni lazima uangaze mbele. Utafanyaje biashara kubwa kubwa wakati moyo wako hauko sawa? Utafanyaje biashara nzuri nzuri wakati moyo wako umeumizwa? Ni lazima taa yako ing'ae gizani kwa moyo wako kuwa salama. Ni lazima uone matokeo kwa moyo wako kuwa salama. Ndio maana leo ninaanza na operation ya mioyo ya watu. Ninapomaliza operation ya mioyo ya watu, ndipo tunaingia sasa kutafuta neno la Bwana lililozuiliwa kwenye tumbo lako la uzazi, kutafuta nafasi yako ya ukuhani iliyozuiliwa. Karabashatarada koramandoroko sakaya jatarabasitaraba koramandarabashikara koramandorobo sitayanda. Ndio maana wale wakina mama walipokuwa wanamlilia Yesu, Yesu akawaambia, msinililie mimi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Maana yake anawaambia wakina mama, msinililie mimi, mimi naondoka, lakini nyinyi ni taa. Kama nyinyi ni taa, ni lazima mioyo yenu iwe salama na uzao wenu uwe salama. Natabiri juu yako usiku huu wa leo, haijalishi moyo wako ulitupwa wapi, haijalishi moyo wako uliumizwa wapi, haijalishi moyo wako uliumizwa wapi, haijalishi ulipita barabara ya maisha na moyo wako ukaumizwa na moyo wako ukapitia majeraha. Wakati nakuja kwenye ibada, nimekorobosataradaya koramandara, nikaona picha ya mfinyanzi. Mfinyanzi anaumba, na mfinyanzi anavyoumba anakuwa makini sana anapofika kwenye eneo ambalo limebeba taa ya kile anachokitengeneza. Mungu akaniambia usiku huu wa leo anaenda kufanya operation maalum kwa ajili ya kila moyo ulioumizwa, kwa ajili ya kila moyo uliotengenezwa mabaya, kwa ajili ya kila moyo uliokatwa, kwa ajili ya kila moyo uliojeruhiwa. Kuna watu ili wafike kwenye ng'ambo yao ni lazima mioyo yao ipone. Kuna Watu ili wawe wanawake watakaokuwa viongozi wakubwa kwenye maeneo mbalimbali ya kazi zao, ni lazima mioyo yao ipone kwanza. Ni lazima mioyo yao ipone kwanza. Ndio maana naona watu watatu hapa, watu watatu hapa, watu watatu hapa, watu watatu hapa, na hao watu watatu hakuna baraka zao nje ya wao kwenye ajira, kwenye ajira. Na hao watu wako kwenye managerial position. Umekaa muda mrefu hauna kazi, umekaa muda mrefu hauna kazi, umekaa muda mrefu hauna kazi, na kilichokaa kwenye moyo wako sasa hivi ni kwamba hii ni ngumu, haiwezekaniki. Lakini sikia neno la Bwana ambalo kanituma nalo leo. Ndio maana sijaja kwa ajili ya wanaume, nimekuja kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wanawake wanaopaswa wakalie viti vyao, wanaopaswa wakalie viti vyao. Kuna wanawake watatu wanapaswa wakalie viti vyao, wanapaswa wakalie nafasi kubwa, lakini kuna namna mioyo yao imeharibiwa. I clean your heart, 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 I clean your heart. Na usafisha huo moyo, na usafisha huo moyo, na usafisha huo moyo. Wakati hao wanawake watatu, wawili wanatakiwa waanze kazi mwezi wa 10, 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 rakatatatata, mwezi wa 10, mwezi wa 10, mwezi wa 10. Na ninapozungumza muda huu, kuna kitu kinatokea ndani ya moyo wako. Something is happening, something is happening, something is happening. Wanawake watatu wanapaswa waanze kazi, lakini mioyo yao ilikuwa imeharibiwa, mioyo yao ilikuwa imeharibiwa. Wasaidie hawa, mioyo yao ilikuwa imeharibiwa. Damu inapita kwenye mioyo yao, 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 damu inapita kwenye mioyo yao. Naona wanawake wanne, ninyi tayari mpo kazini, ninyi tayari mpo kazini, lakini kila inapofika saa mpandishwe madaraja, muongezewe mishahara, barua zenu zinaondolewa, nafasi zenu wanawekwa wengine. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mungu anakarabati moyo wako sasa. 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 Hayo majeraha yanaondoka. Majeraha ya kuona haiwezekani. Hiyo taarifa naibadilisha. Hiyo taarifa naibadilisha. Hiyo taarifa naibadilisha. Weka mkono wako kulia kwenye kifua chako. My Jesus, my Jesus, nyosha mkono wako juu. Hii ni operation ya mioyo. Hii ni operation ya mioyo. Funika tu macho yako. Hii ni operation ya mioyo. Hii ni operation ya mioyo. Hii ni operation ya mioyo. Kuna majina ya watu nayaona, na haya majina ya watu nayaona yameandikwa mahali, alafu yanakatwa, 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 yanakatwa. Na haya majina naona yameandikwa mahali na amekatwa, lakini juu ya hayo majina, juu ya hayo majina, juu ya hayo majina yaliyokatwa, juu ya hayo majina yaliyokatwa, naona taarifa iliyoandikwa hapo, na taarifa iliyoandikwa hapo juu ya hayo majina yaliyokatwa, juu ya majina hayo yaliyokatwa iko taarifa iliyoandikwa. Hebu simama kwenye miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako katika hiyo hali, katika hiyo hali. I want to do this operation very sharp. Nataka nifanye hiyo operation ya mioyo very sharp. Nataka nifanye hiyo operation ya mioyo. Nyosha mkono wako juu wa kushoto, wa kulia weka kwenye moyo wako. Yes. Na watu wanaozungumza watalia kwa uchungu mkali. Na hawatalia kwa uchungu, watalia kwa utungu. Utungu. Utungu ni zaidi ya uchungu. Utungu ni zaidi ya uchungu. Nimeona majina ya haya watu, alafu haya majina yanakatwa.
Yanakatwa, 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 yanakatwa. Natoka hii hali itokee. Kwenye moyo wako hauna utulivu kabisa. Kwenye moyo wako hauna utulivu kabisa. Kwenye moyo wako hakuna utulivu kabisa. Yes, damu inapita kwenye mioyo. Damu inapita kwenye mioyo. Damu inapita kwenye mioyo. Kilio cha utungu, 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 kilio cha utungu. Upande wangu huu, upande wangu wa kulia, wako wanne, wako wanne upande wangu wa kulia, wana kilio cha utungu, wana kilio cha utungu, wana kilio cha utungu, wana kilio cha utungu. Yes, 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 yes. Ya la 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 la. Kuna kitu kinafanyika kwenye moyo, kuna kitu kinafanyika kwenye moyo, kuna kitu kinafanyika kwenye moyo. Something is happening. Kuna kitu kinafanyika kwenye moyo, kuna kitu kinafanyika kwenye moyo, kuna kitu kinafanyika kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo. Naona kilio chenye utungu, ninaona kilio chenye utungu, ninaona kilio chenye utungu, ninaona kilio chenye utungu. Nitahesabu mpaka tatu, nitahesabu mpaka tatu, nitahesabu mpaka tatu, mpaka tatu, mpaka tatu. Hao niliowatamka hawa, kuna kitu kinafanyika kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Yes, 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 yes. Kuna kitu kinaondolewa kwenye moyo hapo. Kuna kitu kinaondolewa kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo. Kuna kitu kinaondolewa kwenye moyo. Kuna kitu kinaondolewa kwenye moyo. Ninaona mwiba, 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 mwiba. Mara ya tatu na uondoa wa mwiba. Mara ya tatu na uondoa wa mwiba. Mara ya tatu. Yes, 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 something is happening. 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 Najiuliza kwa nini watu wazuri, kwa nini wanawake waliobeba ubora kwenye nafasi zao ndio mabaya yanawafuata, ndio yasiyofaa yanawafuata. Rororosata terabosa korabasa shandara. Hao wanatoka, hao wanatoka, hao wanatoka, hao wanatoka, hao wanatoka. Mioyo yao inatoka, mioyo yao inatoka. Ninaona mdori, na katika huo mdori, katika eneo ambalo ni la moyo, naona hawa watu wamechukua sindano, na walipochukua sindano wameita majina yako matatu. Hatuna kazi, mkae tayari. Hawa watu wana uchungu mkubwa sana. Ninaona mdori, na katika huu mdori wamechukua sindano, na walipochukua sindano wakaita majina yako matatu, na walipoita majina yako matatu wakachukua hiyo sindano wakachoma kwenye upande wa moyo wako, wakachoma kwenye upande wa moyo wako. Walichoma kwenye huo upande, walichoma kwenye huo upande. Wanaotapikwa walete mbele. Walipochoma kwenye huo upande, walipochoma kwenye huo upande, wakadeclare, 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 wakadeclare njia yako kuwa ya polepole, ya ta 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 te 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 to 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 ta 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 te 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 ta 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 te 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 ta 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 te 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 ta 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 ta. Huyu mtu alipaswa awe amekwisha olewa. Huyu mtu alipaswa awe amekwisha olewa. Huyu mtu alipaswa awe tayari amekwisha olewa, lakini kile walichokifanya kwenye ule mdori ndicho kiliacha uharibifu, ndicho kiliacha uharibifu kwenye moyo. Haya, huo moyo utoke, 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 huo moyo utoke.
Naona kuna mtu alikataliwa toka alipokuwa tumboni kwa mama yake. Na moyo wako unaishi maisha ya disappointment kila siku. Una face disappointment kila siku. Unaishi maisha ya kukataliwa kila siku. Na ikiwa kuna swali ambalo unamuuliza Mungu, kwa nini baba yangu alimkataa mama yangu? Asingeikataa hii mimba, mimi leo nisingekuwa hivi. Sikia neno la Bwana. Kuna picha ndani ya moyo wako, kuna ukuu ndani yako, kuna ukuu ndani yako. Na adui alijua unapokataliwa ule ukuu hauwezi kuwepo tena. Na adui alijua kuna watu saba namaliza nao, ndani yao wana ukuu, ndani yao wana majibu ya taifa, ndani yao wana taa. Kuna taa ndani yao, kuna taa ndani yao, lakini taa imezimishwa kwa maumivu kwenye mioyo yao. Taa imezimishwa, taa imezimishwa, taa imezimishwa. Watoke sasa, watoke, watoke hao, watoke, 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 watoke. Yesu unatoka, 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 unatoka. Yesu unatoka, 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 unatoka. Naona watu wanatoka, naona watu wanatoka, naona watu wanatoka, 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 wanatoka. Kuna mtu anataka afunge biashara, kuna mtu anataka aache hiyo biashara kwa sababu ya hasara ambazo anakutana nazo. Moyo wako umechoka, moyo wako umechoka, moyo wako umekata tamaa, moyo wako umechoka, moyo wako umekata tamaa. Lakini leo nakutoa, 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 nakutoa kwa jina la Yesu. Baba, kama vile Yesu alivyovumilia mateso ya msalaba, alichomwa kwa mkuki, na mimi mkono wangu huu naugeuza sasa, ninaugeuza mkono wangu unafanyika kuwa mkuki wa uponyaji wa majeraha. Na Baba, nitakapohesabu mpaka 9, pasi kuwepo na moyo wa mwanamke yoyote ambayo bado umejaa uchungu, ambayo bado umejaa vilio, Baba, kwa mara ya kwanza ninazungusha mkono wangu kwenye kifua changu, mara yake nabeba, nabeba. Mara ya pili nabeba, mara ya tatu nabeba, mara ya nne nabeba, mara ya tano nabeba, mara ya sita nabeba, ya saba nabeba, ya nane nabeba. Tulia tu kimya, tulia tu kimya, hata ulioko huko tulia tu kimya. Kuna kitu kinafanyika sasa. Nitaenda kuachilia mkono wangu kama jiwe. Tulia tu kimya. Na nitakapoenda kuachilia huu mkono mara ya 9, kuna amani na furaha itaingia kwenye mioyo ya watu. Kuna amani na vicheko. Kuna watu watacheka hapa. Kuna watu Roho Mtakatifu atawapa kicheko. Kuna watu Roho Mtakatifu atawapa furaha. Kuna watu wanarejeshewa furaha hapa ya wokovu wao. Kuna watu watacheka hapa. Baba, wamekaa kimya. Na mimi mara ya 9 ninaliachilia hili jiwe. Mara ya 9 naliachilia hili jiwe. Moyo wa nyama unaondoka na moyo wa furaha, moyo sahihi unarudi sasa. Sasa hivi ya 9 ndio hiyo, ya 9 ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Yes, yes, mara ya 9. Yes, mara ya 9. Yes, mara ya 9. Mara ya 9, mara ya 9. Yes, ndio hiyo mara ya 9. Ndio hiyo mara ya 9. Ndio hiyo mara ya 9.
Hiyo mara ya tisa, Francis msaidie. Hiyo mara ya tisa, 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 ya tisa. Moyo mpya unazaliwa, moyo mpya unazaliwa, moyo mpya unazaliwa, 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 unazaliwa. Yeah. Da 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 da. Kuna watu Roho Mtakatifu anawapa furaha. Kuna watu Roho Mtakatifu anawapa vicheko hapa. Ndio iko kicheko cha Bwana, ndio hiyo furaha ya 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 Bwana, ndio hiyo furaha, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha, furaha ya Bwana. Kuna watu Roho Mtakatifu anawapa vicheko hapa. Kuna watu Roho Mtakatifu anawapa vicheko hapa. Kuna watu Roho Mtakatifu kuna watu Roho Mtakatifu anawapa vicheko hapa. Yes, naona watu wanapata kicheko sasa. Kuna watu furaha inaingia hapa sasa. Kuna watu furaha inaingia hapa sasa. Na hii ni furaha yako kwa ajili ya majira yako mapya. Na hii ni furaha yako kwa ajili ya majira yako mapya. Kuna watu Mungu anaachilia kicheko. Kuna watu Mungu anaachilia furaha. Pokea hiyo furaha. Pokea hiyo furaha. Pokea hiyo furaha. Yes, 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 yes. Hautaweza kuibeba. Hautaweza kuibeba. Yes, yes. Ona watu Mungu anavyowapa kicheko. Ona watu Mungu anavyowapa kicheko. Ona watu Mungu anapowapa kicheko. Ona watu Mungu anapowapa kicheko. Ona watu wanapopata kicheko hapa. Ona raha. Hey. Ona watu Mungu anapowapa vicheko wanafurahi. Kuna wanawake tisa, wakati wako umefika. Nasikia kelele za mashangilio, na nasikia kelele za mashangilio ziko juu ya kwako, ziko kwako. Alafu naona roho wa kicheko amekaa ndani yako, ameingia ndani yako, ameingia ndani yako. Yes, watu wanacheka, watu wanafurahishwa na Jehova. Watu ona Mungu alivyo mzuri. Ona anacheka, ona anavyofurahi. Wako tisa, wako tisa wanafurahi, wanafurahi. Oh, ona roho wa Mungu anapoachilia furaha. Ona roho wa Mungu anapoachilia vicheko. Ona roho wa Mungu anapobadilisha hatima za watu hapa. Ona roho wa Mungu anapoachilia mashangilio. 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 Kuna watu wanasikia kupiga tu vigelegele, ndio kicheko chako hicho, ndio kicheko chako hicho. Wengine wanasikia tu kupiga makofi, ndio kicheko chako hicho. Wengine wanasikia tu kuimba, ndio kicheko chako, ndio kicheko chako. Pokea sasa hivi kicheko, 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 kicheko. Yetetetetete ta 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 tetetetetete ya la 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 la. Ametupa siku ya kwanza, tunaanza kwa kucheka, tunaanza kwa kufurahia, tunaanza kwa kucheka, tunaanza kwa kufurahia, kwa kufurahia, kwa kufurahia.
Ninaona mbolea, mbolea, mbolea inakaa kwenye moyo wako, na ninaona furaha ya Roho Mtakatifu ndiyo inamwagilia hiyo mbolea kwenye moyo wako, ndio inamwagilia hiyo mbolea kwenye moyo wako. Na nasikia ndani yangu ni msimu wako wa furaha, ni msimu wako wa furaha, ni msimu wako wa mashangilio. Uchungu haupo tena, ili taarifa njema inapokuja kuanzia kesho, taarifa ipokelewe. Taarifa njema inapokuja kuanzia kesho ipokelewe.
Ninaona kuna watu wawili wanavalishwa mataji, na ninapoongea sasa hivi kuna kicheko kinaingia ndani yako, na hiki kicheko ni ishara ya hilo taji, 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 ni ishara ya hilo taji.
Bwana akubarikie na akubariki na hiyo sadaka yako. Akubarikie na akulinde na sadaka yako. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Damu ya Yesu Kristo ikutangulie unavyoenda. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tendeni kwa amani ya Bwana.